Mzigo unaanza. Huyu jamaa anamforce udemu kufanya naye mapenzi. Sasa demu anamwambia kwamba akiendelea kumng'ang'aniza atapiga kelele na atamwita mama yake. Kumbe hapa kuna mama anaishi naye. Sasa mchizi baada ya kusikia kuna kishindo kinakuja, ambaye atakuwa ni mama wa huyu mtoto, alijichana shati ghafla na akajirusha katika kitanda na kumweka juu yule binti ili kutengeneza mazingira ya kujitetea. Sasa Maza amefika pale, ameuliza ni nini kinaendelea. Jamaa ilibidi aanze kuigiza kwamba yeye alikuwa anafosiwa kufanya mapenzi na anayemfosi ni huyu binti. Na ukimwangalia huyu binti ni mdogo, sio ambaye alikuwa anataka kufanya hivyo. Sasa huyu mchizi anaitwa Oliver na huyu binti anaitwa Courtney. Ni binti wa huyu mama ambaye anaitwa Brianna. Huyu mchizi bwana ni kibenteni wa huyu mama. Kwa hivyo basi akamkandia yule dada ambaye ni Courtney kwamba yeye ndiye alikuwa analazimisha afanye naye mapenzi. Jamaa aliongea sana. Binti akawa anashangaa maneno yanayomtoka yule jamaa kwamba yeye ndiye amemforce kufanya naye mapenzi. Sasa kibaya zaidi ni kwamba mama aligundua kwamba huyu binti yuko katika chumba cha jamaa ambaye ni Oliver. Hivyo basi akamuuliza mwanaye, sasa wewe kama haujamforce yeye unafanya nini huku chumbani? Umefikaje hapa chumbani? Sasa kweli binti alishindwa namna ya kujitetea kwa sababu alikutwa mule chumbani. Kwa hiyo jamaa akamchukua Maza akampeleka chumbani, akaendelea kukaza na kung'ang'ana kwamba yeye ndiyo alikuwa anafosiwa afanye mapenzi na huyu binti. Na yule mama, kwa kuwa huyu kijana ndiye anayempa furaha, hajawahi kupata furaha katika maisha yake yote, hivyo basi aliweza kumuelewa huyu kibenteni wake ambaye ni Oliver. Sasa Oliver alijifanya kununa na kamaindi kile kitendo cha yule binti kumng'ang'ania afanye naye mapenzi. Sasa akamwambia Maza kwamba kama unataka niendelee kuishi hapa, basi nenda kamfukuze yule mwanao kwa sababu najua hanipendi. Sasa Maza alimuelewa sana huyu kijana na akaamua kwenda kumwashia moto kweli. Huyu jamaa akabaki huku anacheka zake, manake huo mchezo mzima anauelewa. Huyu jamaa ni muuni kinoma. Kwa hiyo sasa Maza akaenda akamwashia binti yake moto, na binti yake alichanganyikiwa sana baada ya kuona mama ameamua kumwamini yule kijana. Sasa baada ya binti kufokewa, ilibidi aende zake jikoni akiwa analia vibaya mno. Hivyo akakutana na dada wa kazi. Huyu dada wa kazi anaitwa Vanessa, na akamuuliza kwa nini unalia? Ndiyo kuelezea tukio kwamba alipokuja kuitwa, kumbe alikuja kuitwa na Oliver aende chumbani. Baada ya kuitwa kwenda chumbani, ndio linakuja kutokea tukio la kwamba anataka kubakwa. Na hivyo basi Oliver ameweza kumsingizia yeye kwa mama yake kwamba ndiye alikuwa anataka kufanya naye mapenzi, lakini Oliver amekataa. Sasa huyu mchizi alimwambia huyu Maza kwamba kama unataka niendelee kuwa furaha yako na kama unataka kuendelea kuishi na mimi, basi huyu mwanamke ambao unamuita ni mwanao mfukuze hapa. Mimi nataka niishi na wewe bila kumuona huyu binti kwa sababu ananiletea shida sana. Sasa Maza alimuelewa sana, hivyo basi akamuita mwanaye na akaanza kumtolea maneno ya ajabu sana. Akamwambia, kwanza wewe ni mtoto wa laana, wewe umeniletea matatizo sana, na mimi nilikupata wewe kwa kubakwa. Hivyo basi sioni thamani ya wewe humu ndani, kwa kuwa umejiona umekuwa na umekaa tumboni kwangu miezi 10 tumboni nikihangaika, na unajiona umekuwa unataka kumchukua mwanaume wangu. Hivyo basi ondoka katika nyumba yangu hii, nenda kaishi unakojua. Courtney alishangaa sana kwa umri wake na mama yake kumfukuza kama sio mwanae, ilimuuma sana. Hivyo basi aliendelea kulia na akawa anahisi mama yake hayuko sawa labda au anatania. Basi mchizi Oliver alijifanya kuwa serious na kuleta mabegi kwamba yeye aondoke kama binti ataendelea kubaki. Hivyo basi Maza kuona userious wa Oliver kwamba anataka kuondoka, hakuwa tayari kabisa hilo, na alimwambia kabisa mwanaye kwamba mimi siko tayari nipoteze huyo ambaye ni furaha yangu, nitamchagua siku zote kuliko kitu chochote. Hivyo basi wewe kama mwanangu ambaye nimekuzaa kwa tabu sana, na kuomba unipishe katika nyumba yangu ili niendelee kuwa na furaha yangu ambayo unataka kuichukua. Sasa binti alipiga magoti sana kwa kulia sana, lakini mama hakutaka kumsikiliza. Hivyo basi aliona sio kesi na akainuka zake kaenda kuchukua mizigo yake. Hivyo basi akatoka nje.
Wakati ametoka nje analia, hana pa kwenda, ni huku jamaa anaendelea kufurahi na mama. Sasa dada wa kazi Vanessa ilibidi atoke nje na yeye kumpelekea adresi Courtney wapi akwende na aende akaishi, kwa sababu hana popote pa kuishi. Hivyo basi alimwambia nakupa hii adresi na utafikia katika eneo hilo. Najua halitakuwa eneo rafiki sana kwako, ila nenda kakae kwa muda huu, itakusaidia, utamkuta mdogo wangu. Sasa ndio hivyo, Courtney alipewa maelekezo ni wapi atafika na akawa ameondoka, huku jamaa akiendelea kufurahia penzi na mama yake Courtney, yani yule mama Brianna, na wakarudi ndani wakaendelea kufanya mambo. Sasa bana, huyu dada wa kazi ambaye anaitwa Vanessa ana mdogo wake ambaye yule mdogo wake huwa mara kadhaa anakuja hapa nyumbani kumsalimia. Sasa aliweza kukumbuka matukio mbalimbali ambayo aliweza kumfanyia pia mdogo wake. Yaani huyu Oliver ni mnyama kweli kweli. Sasa huyu mdogo wake ana tatizo la kuongea, yani ni bubu. Sasa tunaonyeshwa alikuja kumkuta huyu mdogo wake Oliver akiwa jikoni, naye akambeba juu, akambeba moja kwa moja, kampeleka chumbani na kumfosi kufanya naye mapenzi. Akanamwambia kaa kimya, kaa kimya, ukipiga kelele yoyote na kuua hapa hapa, naomba usipige kelele yoyote. Sasa binti alifosiwa kufanya mapenzi na huyu mchizi na akakubali kwa sababu alitishwa na hana cha kufanya. Sasa huu ni unyama ambao mara nyingi sana Oliver amekuwa akifanya kwa wanawake wanaoingia humu. Sasa dada wa kazi alibaki anajiuliza kwa nini mama amefikia hatua ya kumfukuza mpaka mwanae kisa huyu Oliver. Kuna tatizo gani? Kuna shida gani? Basi ni maswali ambayo amejiuliza sana Vanessa. Sasa bana, na hii ni siku nyingine Oliver michezo yake ile ile, akambeba mdogo wake Vanessa tena. Bahati nzuri anakutana na Vanessa hapo mlangoni, akimvuta mdogo wake Vanessa ambaye ni bubu na akafanya naye mapenzi. Sasa mchizi aliona aibu na akakimbia. Alipokimbia huku Vanessa alimwambia siku nyingine upige kelele sana. Kwa nini umeshindwa kupiga kelele? Lakini huyu binti ni bubu, alimforce kwamba inatakiwa uwe unapiga kelele, maana atakusumbua sana. Sasa tunaonyeshwa huku chumbani Oliver akiwa anampetipeti Brianna, Brianna akiwa amesinzia zake. Basi akambusu kidogo na kuanza kucheka cheka pale, na baadaye Oliver aliomba ruhusa ya kutoka, sijui anaelekea wapi, lakini mama alimwambia naomba uwahi kurudi, unajua nitakumisi, uje hapa kitandani tuendelee na mambo yetu. Sasa mchizi akamwambia mimi nawahi, nasogea tu hapo, kuna mtu naenda kumuona, lakini nitawahi kurudi mpenzi wangu, maana najua nikikaa mbali na mimi nitakumisi. Sasa na huku Courtney ndio anafika katika eneo husika aliloambiwa aende akakae, na akamkuta yule binti bubu ambaye ni mdogo wake Vanessa. Sasa amekuja akapokelewa vizuri na wakazungumza vizuri, lakini binti alikuwa kwenye majonzi sana, na alipokelewa na rafiki wa mdogo wake Vanessa ambaye mara nyingi sana amekuwa ni kampani yake akicheza naye hapo nyumba. Sasa mchizi tunakuja kuona anafika mpaka mtaani huko katika barabara, kuna dada yuko anafanya zake biashara. Huyu binti ambaye alikuwa anafanya biashara tunaona akiwa amekaa na Oliver. Sasa kumbe ni mpenzi wake Oliver, na akamwambia kwamba yeye ana mimba tayari ya Oliver na anafikiria kwenda kutoa kwa sababu hawana pesa ya kulea huyo mtoto, lakini Oliver anahitaji mtoto. Hivyo basi alimwambia hapana, usitoe. Lakini binti aligoma kabisa, akasema pale naishi na shangazi na atanifukuza, hivyo basi hii mimba siwezi nikakaa nayo pale. Lakini mchizi akamwambia hapana, mimi nitatafuta namna yoyote ambayo unaweza ukakaa na hiyo mimba, na niko hapa natafuta fedha kwa aina yoyote ili tuishi vizuri. Hivyo basi hiyo mimba naomba usitoe. Sasa Oliver akachukua maamuzi ya kumpeleka yule binti katika jumba lile ambalo anaishi na mkewe Brianna.
Yani mama wake. Sasa kafika pale kaanza kumtambulisha kama mdogo wake, na alijifanya kuigiza kwamba yeye hakupata taarifa kama huyu anatoka kijijini kuja kumwangalia kaka yake. Sasa Maza alisema, mbona niliambiwa wewe unakaa na mdogo wako tu wa kiume. Sasa mchizi kusikia vile ilibidi ajitetee, akamwambia hapana mpenzi wangu, nilikwambia naishi na mdogo wangu, yani tulizaliwa wawili na mdogo wangu wa kike ambaye ndiyo huyo. Sasa mwisho wa siku huyu jamaa ilibidi aigize kama anamfokea yule dada kuja pale bila taarifa. Sasa bado moyoni huyu dogo alikuwa anaumizwa kuona yule mama yupo karibu sana na mpenzi wake, yani mpaka wanaitana baby mbele yake. Lakini alikuwa hana la kufanya, ilibidi aigize na endelee kuishi pale katika lile jumba akiwa na mpenzi wake karibu kuliko kurudi walipokuwa wanaishi. Sasa mchizi aling'ang'ana alale kwenye chumba chake, yani huyu binti Pelumi aende akalale kwenye chumba cha Oliver. Na mazingira hayo anayatengeneza ili aweze kuwa anamuona mpenzi wake Pelumi. Sasa mama alimwambia hapana, anaweza akalala katika nyumba ya wageni, lakini Oliver aligoma kabisa, akasema hapana, huyu ana tabia ya kung'ata. Basi na Pelumi aliigiza kama anataka kung'ata vile, na Bimaza aliogopa sana, basi akamruhusu ampeleke moja kwa moja katika kile chumba chake Oliver ili awe na muangalia kwa ukaribu zaidi. Sasa Pelumi bwana, baada ya kuingia chumbani alimlaumu sana Oliver, akamwambia ina maana muda wote huo upo huku ulikuwa unaishi na mwanamke kama huyu mzee hivyo na unamuita baby. Sasa Pelumi alipandwa na wivu, ilibidi aanze kufoka sana kwa Oliver, lakini Oliver alijitahidi sana kumwambia, bwana, mazingira haya nayatengeneza kwa sababu ya mimi na wewe. Kama unataka urudi kule na mtoto wangu apate tabu, uniambie uharibu haya mazingira, lakini mama ana fedha sana. Hivyo basi mimi na mpango wangu ambao unaweza kutusaidia wote wawili na kijana wangu. Hivyo basi naomba unielewe, umebeba mtoto, tulia, kaa hapa, kula maisha. Lakini Pelumi hakukubaliana na hali ya kukaa pale. Sasa siku zinaenda, Pelumi anaona hapati haki yake ya ndoa, yani yeye ana hamu na tendo la ndoa, lakini jamaa hamuwazi kabisa. Hivyo basi akawa anamng'ang'ania sana mchizi, lakini Oliver aling'ang'ana akasema, bwana, iko kitu naomba ukiondoe kwanza kwa sasa, tutafanya, lakini naomba univumilie. Lakini Pelumi aligoma kabisa. Sasa zile kelele zilimfanya madam asikie. Sasa baada ya kusogea, wakajifanya kama amemng'ang'ania mashati, anamwambia bwana, huyu hanipagi chakula, kwa hiyo ndio hivyo nang'ang'ana naye anipe chakula. Sasa madam akamwambia Oliver, unapaswa umpe chakula vizuri, huyu ni mdogo wako, sawa. Sasa pale walitetemeka vibaya mno, kwani walikuwa wanaenda kushikwa, na mchizi alibaki anamlaumu sana Pelumi, kwa nini unafanya haya yote na unajua wazo langu ni nini? Na huku Courtney akiwa na rafiki zake huku wamekaa vizuri, anashindwa kabisa kula, wanambembeleza aendelee kula, lakini anashindwa. Hivyo basi anawaambia, jamani, mama yangu kweli ni wa kufanya hivi mpaka leo hajanitafuta hata kwenye simu. Courtney alichukua simu yake na kumpigia mama yake simu, lakini mwisho wa siku hawakuelewana na mama yake akaikata ile simu. Hivyo basi Courtney akaendelea kuumia sana, aliumizwa sana na mama yake. Sasa huku kimbembe kinaendelea, huyu bado anaendelea kumng'ang'ania, na leo hii amemwambia nataka ulale humu ndani, hakikisha umelala humu ndani, mimi mwili wangu unakuona unakuwaza sana unifanye na wewe, lakini naona unataka kuendelea kung'ang'ania. Jamaa akamwambia, wewe unataka kuniua mimi, bado kijana, nifanye na yule twende hadi mara 5, nifanye tena na wewe, unataka kuniua nyie, naomba uendelee kuvumilia. Pelumi hakukubali na mchizi ilibidi atoke kwa fujo na akaenda kuingia kwa madam. Kakaa muda mrefu sana, lakini Pelumi alimsubiri nje hapa.
Sasa anakuja kutoka anamkuta Pelumi akiwa amekaa pale nje. Hivyo basi akamuuliza, muda wote ulikuwa umenisubiri? Kaambia ndio, ulitaka nifanyeje? Mimi nikikuona tu mwili wangu unataka chochote. Sasa mwisho wa siku jamaa wameingia moja kwa moja, akamvuta chumbani ili wasisikike pale. Alipoingia chumbani anataka kumgusa binti, anakataa, amekataa kabisa. Anamwambia yani mkono uliomshika yule mzee ndio na mimi unataka unishikie huo huo, siwezi. Akamwambia nenda kaoge kwanza. Sasa mchizi akaenda kuoga ili aje ale tunda vizuri. Sasa hapa bwana Oliver alimwambia Brianna kwamba dada yangu anatakiwa kesho aondoke. Sasa akakubali, oh, anataka kuondoka, ndio nataka tumpe fedha kidogo ambayo anaweza akaenda kutumia kule na mama, au aanzishe kamradi kokote pale. Oh, okay sawa, basi tutamtumia milioni 1 ili aende ikamsaidie huko. Sasa kusikia milioni 1 hawa walifurahi sana, ni hela kubwa sana kwao. Sasa leo ni siku ambayo inatakiwa aondoke, na Brianna alikuwa ameshajiandaa kabisa ili kuelekea kazini. Sasa hivyo basi Oliver alikuja kumuaga chumbani na kumwambia Pelumi anahitaji kuondoka siku hii. Sasa naomba nikufikishe kazini na yeye nimrudishe sehemu ambayo anaweza akapata usafiri wa kufika kijijini kwetu. Sasa madam akamwambia, oh, kumbe ndio anataka kuondoka, basi nitamtumia fedha. Ndio hivyo madamu akapelekwa kazini basi, na wakati wanarudi anamkuta Pelumi akiwa amesimama na kuanza kuingia ndani ya gari na kuongea naye, na akamuonyesha fedha aliyotumiwa kwa ajili ya matumizi ya hapa na pale. Sasa wakati wanazungumza pale, ilibidi wakubaliane kwamba mimi siendi kijijini wala siendi popote, twende turudi katika nyumba ile, kwa sababu madamu hayupo katika lile jumba, ameenda kwenye kikao. Hivyo basi moja kwa moja akapiga plani ya kwenda kurudi katika lile jumba. Wakati wanaingia katika lile jumba, walisikika na mfanyakazi ambaye ni Vanessa kwamba kuna watu wawili wanazungumza, mwanaume na mwanamke. Sasa hivyo basi wakajificha ghafla, akajificha nyuma ya kabati. Sasa Vanessa alitaka kusogea pale, mchizi alifoka sana. Akamwambia mimi nataka kufanya mambo yako, unataka kufuata nini huko? Nimesikia sauti za watu wawili wakizungumza, mwanaume na mwanamke. Ulikuwa na mwanamke, inakuhusu nini? Sasa Oliver alijifanya na hasira sana, kwani angeweza kwenda kuharibu baada ya Vanessa kuona kwamba amekuja na mwanamke humu ndani. Sasa Vanessa alihisi tu kwamba hapa tayari kuna mwanamke mwingine ameletwa. Na mchizi wakati anataka tena kutoka, Vanessa alirudi tena ghafla kufungua mlango, lakini tayari alikuwa ameshajificha Pelumi. Na hivyo basi baadaye alivyoondoka walikimbia moja kwa moja na kwenda kujificha chumbani. Maisha yao yalikuwa haya ya kufichana chumbani muda mwingi sana, lakini Vanessa aliendelea kuwa anahisi kuna mtu humu ndani, ila hajawahi kuthibitisha. Na mchizi alijaribu kuwa anamficha yule dada. Hivyo basi wameendelea hivyo, lakini Vanessa amefikia hatua sasa kwenda kuwa anakagua kile chumba. Sasa leo hii Vanessa amekuja akamwambia, nataka nikakufanyia usafi kule ndani. Mchizi alikataa akasema hapana, usiende kunifanyia usafi. Lakini Brianna alimwambia hapana, mwambie akakufanyia usafi. Ah, nitafanya mwenyewe. Hapana, umeanza lini kutaka kufanya mwenyewe usafi? Nimesema nitafanya mwenyewe. Hebu ondoka. Sasa kwa kuwa Brianna anamsikiliza mwanaume wake, ilibidi amwache afanye yeye anavyotaka, na Vanessa hakwenda kufanya usafi. Ila Vanessa alikuwa anashtuka akienda kuwa anachungulia katika kile chumba. Sasa leo Brianna alirudi kutoka kazini mapema sana. Hivyo basi alienda moja kwa moja katika chumba chake. Baada ya kufika kwenye chumba chake, akasikia kama kuna watu wawili wanaongea na mmoja akiitana baby baby. Sasa mwisho wa siku alisogeza sikio na kusikiliza kwa mbali sana, ila hakutaka kuelewa. Moja kwa moja akagonga mlango. Alipogonga mlango, huku Pelumi alijificha kwa haraka sana, na alivyojificha mule, madam naye aliingia. Baada ya kuingia mule, jamaa alijitetea akiwa anatetemeka kwamba zile sauti zilikuwa zinatoka kwenye mtandao wa kijamii, yani Instagram. Hivyo basi yeye tu amezisikia zile sauti na amechanganyikiwa. Basi wakawa wamezungumza pale na amekumbatiana, hivyo ikawa imeisha. Basi Brianna alitoka mule ndani na Pelumi alitoka kwa Kutetemeka sana baada ya kuwa amejificha kwenye kabati. Sasa leo hii Vanessa katika kuzunguka kwake anakuja naye kusikia sauti ya mtu akiwa anaongea katika kile chumba ambao ni sauti ya mdada. Akajiuliza sana maswali, lakini hivyo vilimfanya atake kufuatilia namna yoyote, na hakufanya namna yoyote zaidi ya kwenda kumwambia Brianna. Akamwambia, madam, mimi nasikia sauti za mwanamke humu ndani na kuna mwanamke anaishi naye huyu. Lakini Brianna hakutaka kukubali, akamwambia, kama unaniambia uongo nitakufukuza katika hii kazi, hakikisha unachoniambia ni cha kweli. Lakini Brianna alionekana kuwa anatetemeka, na yeye pia alianza kuwaza hapo nyuma. Lakini mara kadhaa Vanessa amekuwa akimwambia kwamba huyu mwanaume sio mwanaume mzuri, lakini Brianna alichukulia kwamba yeye hampendi mwanaume wake ambaye ni Oliver. Sasa mchizi akiwa yuko ndani kule haelewi ni kwa nini, lakini Vanessa alimwambia, madam, fikiria sasa hivi sifanye usafi katika chumba chake, na sasa hivi hayupo ndani ila amefunga mlango. Hayo yote yakupe maswali, kwa nini anafanya hivi na sasa hivi ndio anafanya, zamani alikuwa hafanyi hivyo. Madam akashangaa, hujafanya kwake usafi kabisa? Akamwambia ndio, naenda wiki ya 3 kama sio mwezi. Madam alishangaa sana, akasema basi ngoja tulifuatilie hilo. Na madam moyo wake ulianza kuuma, basi ilibidi aanze kufuatilia. Baada ya kufuatilia na kugundua kuna mtu mule, baada ya kusikia sauti tena, ilibidi wamsubiri kijana. Sasa leo inakuwa ndio siku mbaya sana kwa Oliver. Madam alimsubiri hapo sebuleni kwa hamu kinoma. Sasa Oliver alienda kuchukua chakula ili amletee Pelumi kule chumbani. Sasa anarudi anamkuta madamu akiwa amekaa pale sebuleni na akiwa amenuna. Oliver aliingia kwa shangwe sana akimuita mpenzi wake, baby, sikujua kama unakuja mapema hivi kutoka kazini. Basi wakati anataka kumkumbatia, Brianna alifoka sana. Msamahani. Oliver alishtuka na kuanza kuuliza, nini mpenzi wangu, kuna tatizo gani? Sasa Brianna akamwambia, kijana mdogo, kwa muda gani umekuwa ukimtunza mwanamke katika chumba chako? Hapa alikuja akashtuka sana Oliver, kwa sababu siri yake imeshagundulika. Kama kawaida, Oliver aliweza kuigiza vile vile, akamwambia, mpenzi wangu, hakuna mtu yoyote katika chumba changu. Nani amekuambia? Ah, amekuambia yule pale Vanessa. Umeanza kufuatilia watu eh? Baby, huyu hanipendi siku zote, lazima nisingizie haya. Vanessa naye aliwasha moto, akamwambia, leo ni siku yako, siku yako ya mwisho kufanya uchafu wako wote, wala sikuogopi na tumeshajua. Sasa mchizi alitetemeka sana na akamwambia, madam, hakuna mtu yeyote mule ndani, huyu anakudanganya, kwa hiyo unamsikiliza, unaacha kunisikiliza mimi. Sasa Vanessa ilibidi amwambie, okay, kama hakuna mtu humo ndani, je, hiko chakula unachokipeleka unakipeleka wapi? Na hapa tunajua kwamba madam hali chakula kilichotoka nje. Sasa mchizi akawa ameshikwa pabaya sana, akamwambia, baby, nimekuja kukuletea chakula kwa sababu nataka tujaribu vitu tofauti tofauti. Madam kukichukua kile chakula kuangalia, anakuta ni ubwabwa, na yeye hali ubwabwa. Na pia akaja akaona ni maharage, akamwambia, hao kolo, umeniletea maharage na unajua siri maharage eh? Basi jamaa kikamshuka sana. Madam akaforce akamwambia, twende wote chumbani, twende ukanifungulie chumba nione kuna nani. Sasa moja kwa moja bwana, wameenda kufungua chumba, wanakuta kuna mdada ambaye ndio yule ambaye alidanganya ni mdogo wake ambaye ni Pelumi. Sasa madam alipigwa na butwaa sana, alilalamika sana, kwa siku zote umeniambia anaenda nyumbani na nimekutumia milioni ili huyu aende akatumia nyumbani na akaanzisha biashara, lakini umemfuga humu ndani. Hii imekuwa pigo sana kwa madam, na akikumbuka amemfukuza mwanaye anakosa amani kabisa. Alipaniki sana na akaamua kuwafukuza katika jumba lile. Jamaa alijitahidi sana kuomba msamaha, lakini madam aliweza kumfukuza. Na Vanessa alimwambia, huyu dada unavyomuona hapo ni mjamzito, Hii ilimuumiza zaidi madam baada ya kusikia kwamba yeye amemtunza mtu ambaye ni mwanamke ambaye wanashare mwanaume na tayari ana mtoto. Hivyo basi aliwafukuza pale ndani na moja kwa moja wakatoka. Inabaki sasa madam anafanyaje kumrudisha mwanaye? Alibaki na mawazo mazito sana, lakini Vanessa alisema nitaongea naye, na hivyo basi Vanessa moja kwa moja akampeleka madam mwanaye alipo, na picha yetu inaisha mama akimwomba msamaha mtoto wake, kutaka kumkumbatia mtoto akafoka. Alivyofoka madam akaendelea kulia. Baada ya kulia aliomba msamaha mzito sana, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai na damu ni nzito kuzidi maji, wahenga wanakwambia hivyo. Na picha yetu inatufunza kwamba usifanye maamuzi ukiwa na hasira au bila kufikiria. Ndivyo hivyo picha yetu inakuja kuisha. The picha inaitwa Dear Mom.